Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhira ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ikhwani, awali ya yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, tuko katika mwezi wa kheri, mwezi ambao hauwezi ukalinganisha na miezi mingine. Ndugu zangu, kila mmoja katika mwezi huu yatakikana aweze kujipinda haswa katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika kufikiwa na mwezi huu ni chansi ambayo tumeipata wewe na mimi. Kwa hiyo yatakikana kuifanyia kazi. Wewe na mimi hatuna uhakika kama mwezi mwingine kama huu utakuja kutufikia. Kwa hiyo hivyo yatakikana sana tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika neema adhimu kama hii kuweza kuipata. Ndugu zangu, katika darasa zetu ambazo zilizopita haswa zilijikita katika swala zima la kueleza fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo tutakumbushana swala zima la ibada kubwa ambaye ndo mama wa ibada, ambayo ni swala. Jamii kubwa ya Kiislamu imechukulia swala ni kama vile jambo la kawaida, na ndio maana baadhi yetu unaweza ukamkuta mtu anaswali Ramadhani hadi Ramadhani. Kwa sababu gani? Ule umuhimu wa swala hajaujua. Basi leo kwa taufiki ya Allah tutakumbushana katika swala zima la swala. Swala ina nafasi gani katika maisha ya Muislamu? Kwa hiyo hilo ndo darasa letu la leo tunalolikusudia. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotukumbusha wewe na mimi katika Suratul Baqara aya ya 238, asema ya kwamba hafidhu ala salawati wassalawati alwusta waqumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawati, shikamaneni na swala tano.
Na wanachuoni wengi walivyosema kushikamana na swala tano maana yake ni kule kushikamana katika haswa yale yanayofungamana na swala, kuanzia udhu, nguzo za swala, wakati wake, huko ndo kushikamana na swala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuhimiza wewe na mimi kule kushikamana na swala, lakini akasema hivi wasalawatul wusta, lakini haswa swala ya kati na kati. Zimekuja akwali nyingi za wanachuoni kwamba swala hii iliyozungumziwa ya kati na kati ni ipi, lakini kauli yenye nguvu ni swala ya alasiri. Hiyo inatakikana kushikamana nayo sana, lakini maana dhalika na swala ya subuhi. Hizi swala mbili zina siri kubwa sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutukumbusha waqumu lillahi, nasimameni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qanitin, katika hali ya unyenyekevu. Kwa hiyo tunaposimama katika swala lazima tusimame kwa unyenyekevu, ni kwa sababu tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini haswa tushikamana na hiyo swala tano? Faida yake haswa ni nini? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliulizwa na Muadh bin Jabal. Aliulizwa swali na Muadh bin Jabal. Aliulizwa, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali gani inayopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niweze kutekeleza? Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, as-salatu li awwali waqtiha, ni kuiswali swala kwa wakati wake. Kuiswala swali kwa wakati wake, hii ndio swala ambaye ni bora zaidi na ndio matendo ambaye ni bora zaidi kuliko matendo yoyote unayoyajua. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia as-salatu imaduddin, kwamba swala ndio nguzo ya dini. Sisi sote Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupa mfano wa nguzo kwa sababu ni vitu ambavyo vinavyoonekana katika dhahiri. Kwa sababu tukisema nguzo, maana yake ni nguzo inapokosekana katika hema, basi hema haliwezi simama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akikumbushwa na akatukumbusha na sisi, akiambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba swala ndo nguzo ya dini, na swala itakapokosekana katika maisha ya mwanadamu hali yake itakuwaje? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in sahati salatu, kama hiyo swala ikiswihi, mtu akiswali swala kama inavyotakikana, ikawa imetimia zile sharti zake, nguzo zake, basi anatuambia sahati sairul a'mal, basi matendo yote huswi. Lakini anasema wa infasadat, kama hiyo swala ikikutwa imeharibika, fasadati sairul a'mali, basi matendo yake yote huharibika. Kwa hiyo tunaona faida ya swala na madhara ya swala, kwamba mtu yeyote atakayeiswali swala yake kama vile inavyotakikana, basi swala hiyo itapelekea kuebeba na matendo mengine. Lakini madhara ya swala, kama hiyo swala itakutwa imeharibika, hata kama mtu kafunga somo yake vizuri, sio kaenda kuhiji, sio kafanya nini, ibada zote tunazozifahamu, basi hizo ibada zote zitoharibika kwa ushahidi wa maneno Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anaendelea kutukumbusha kwamba je, swala ambayo inayotambulika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala ipi? Ndipo hadithi ambayo ameipokea Anas radhiyallahu anhu akisema, man salla salati liwaktiha, yule atakayeswali swala kwa wakati wake, wa asbagha laha udhuaha, na akaueneza udhu wake vizuri, wa atamma laha qiyamaha, na akatimiza vizuri kile kisimamo chake kama ambavyo sheria inavyomtaka, wa khushu'aha, na akaleta khushu'i katika hiyo swala, wa ruku'aha, akaleta na ruku'i pia katika hiyo swala, wa sujudaha, na sijda yake, kharajat, swala hiyo hutoka, wahiya baidhaa, hali ya kuwa hiyo swala ni nyeupe, tena musfiratan, ikiwa inang'ara. Takulu, hali ya kuwa ikisema hiyo swala, hafidhaka Allahu, Allah akuhifadhi, kama hafadhtani, kama ambavyo ulivyonihifadhi mimi. Kwa hiyo mtu anapoiswali swala vizuri, basi hiyo swala inapopaa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humwombea dua mtu huyo, manake ameitekeleza kama vile ambavyo sheria inavyotaka. Na ndo hapo majalisul ilmi inahitajika. Kila mmoja lazima ahakikishe kwamba swala anayeiswali anaiswali swala kiilmu, sio kuswali kimazoea. Je, utajuaje kwamba rukuu yako imetimia kisheria? Je, utajuaje kama sijida yako imetimia kisheria? Majalisul ilmi hayo sasa, mtu yatakiwa akae darasani ili aweze kuijua swala yake jinsi inavyotakikana. Al-ashafu shadidi, ndugu zangu, masikitiko leo yaliyokuwa makubwa, wallahi Waislamu wengi tunaswali kimazoea. Yaani mtu hawezi kujua hii swala yangu nilivyoiswali imeswihi au la, hajui. Manake kuna swala kuswihi na kukubaliwa ni vitu viwili tofauti. Sisi jukumu letu ni kuswali swala iswihi kisheria, manake zile sheria zinazoambatana kuanzia nguzo zake, sharti zake, na lazima tuhakikishe hizi zimetimia. Huko ndo kuswihi kwa swala. Lakini kukubaliwa hiyo ni Allah mwenyewe, sasa sio jukumu letu tena. Sasa utajuaje? Ndo majalisul ilmi inataki vikao vya elimu, watu tukae. Ndugu zangu, swala la dini kwa nini tunalichukulia kawaida, hali ya kuwa umeme kitu dhaifu kama hiki, ikitokea shoti hapa hakuna yeyote kati ya sisi atakayesogea, isipokuwa atapigiwa mtu mtaalamu ambaye anahusika na hiyo idara, ili aje aangalie, je, hiyo shoti imetokea wapi?
Vipi amali kubwa kama ya swala alafu watu tunaswali bila kujua tumeswali vipi? Yaani mtu anaswali mradi aonekana ameswali basi. Ndugu zangu, swala kama hiyo ni mtihani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anaendelea kutukumbusha akisema, waman salaha li ghairi waqtiha, waman sallaha li ghairi waqtiha, na yule atakayeiswali swala kwa usiokuwa wakati wake, walam yasbigh laha udhuaha, na asiueneze udhu wake vizuri, maana yake asitawadhe kama sheria inavyomtaka. Walam yutimma khushu'aha, na kisha asitimize vizuri khushu yake, wala ruku'aha, wala rukuu yake, wala sujuda laha, wala sujuda yake. Kharajat saudaa, hiyo swala hutoka hali ya kuwa ikiwa nyeusi, inatoka hiyo swala hali ya kuwa iko nyeusi kabisa. Tena takulu, ikisema dhayyaka Allahu, Allah akunyongeshe wewe, kama dhayyatani, kama ulivyoninyongesha mimi. Hata idha kanat haithu sha, mpaka hiyo swala pindi itakapokuwa sehemu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka. Anasema laffat kama yulafu thawbu, basi hiyo swala hukunjwa kunjwa kama vile inavyokunjwa nguo, alkhaliqu, nguo ambayo ni chakavu. Thumma dhuriba biha, kisha mtu huyo atapigwa na hiyo swala, wajhahu, kwenye uso wake. Ndugu zangu, swala ni jambo kubwa, na ndio maana ukiangalia sheria Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ibada zote ambazo alizofaradhishiwa hapa duniani alipewa hapa duniani. Kwa mfano funga kama hii alifaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hapa katika mgongo wa ardhi. Hija maana dhalika hivyo hivyo, zaka hivyo hivyo. Lakini ilipokuja kufika swala, iliandaliwa safari maalum ambayo tulikuwa tukisomeana hivi juzi katika mwezi wa Rajab. Mtume jinsi ambavyo alienda kuichukua swala ikiwa ni mahsusi, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala kulikuwa na uwezekano Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtumiliza Jibril peke yake aje amfikishie nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, na atufikishie sisi. Lakini kwa ukubwa wa hiyo ibada ya swala ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari maalumu ya kwenda kuichukua hiyo swala. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja wetu lazima afanye juhudi ya kuhakikisha anashikamana na swala yake kama sheria inavyomtaka. Naweka hasa msisitizo katika darasa hili kubwa zaidi, swala tuiswali kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Na ndio maana nikasema yule ambaye hana elimu na swala, basi vizuri aifuatilie swala yake. Usione haya kumuuliza swala ambalo hulijui, muuliza ambaye unamuona huyu anajua. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waulizeni wale wajuzi ikiwa nyinyi hamjui. Kuuliza si ujinga, bali kukaa na ujinga ndo ujinga, lakini kutatuliwa ujinga si ujinga. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyieni sana wepesi katika kushikamana na swala tano. Lakini ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu haswa katika kushikamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuyatekeleza yale ambayo yanayotakikana na kuyaacha yale ambayo hayatakikani.
Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatie taufiki ili tuweze kuyafanyia kazi, ili tuweze kupata radhi zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.